Ni sawa kutokea Gospel Rock Headquarters. Kwa mara ya kwanza kabisa kaka yake na Diamond anajulikana kama Romy Jones amefunguka maneno mazito kutokana tu na utajiri ambao Diamond Platnumz anao, lakini pia umaarufu mkubwa ambao anaumiliki Nasib Salum Idi Nyange, kwa sababu amefanya familia yake kiujumla wote waweze kuwa wakubwa kiasi kwamba inakuwa ni kila mtu anatamani kujiunga ama angekuwa kwenye ukoo ama familia ya Diamond Platnumz. Na unafahamu sasa hivi jamaa amefunguka wazi kwamba yeye si ukoo wa mzee Abdul tena, ametokea kwenye ukoo wa mzee Nyange au vipi? Na akina Nyange naamini mna enjoy sana. Sasa Romy Jones ambaye anafahamika kama kaka yake na Diamond Platnumz ameamua kutoa maneno ama kutoa ya moyoni, ukiachana na kauli ambayo juzi kati hapa alitutolea kwamba anajiuliza maswali mengi sana, itakuwaje siku ambapo ataamka asubuhi na kuambiwa eti Diamond Platnumz si ndugu yake, itakuwaje? E bana, kulikuwa na comment nyingi na majibu mengi sana, lakini inawezekana hiyo isiwe story. Story ni kwamba kaka yake na Diamond Platnumz Romy Jones, lakini pia official DJ wake, kwa sababu Platnumz hapendi kabisa kuona pesa zinaenda mbali, ameamua kumwajiri tena kaka yake awe kama DJ wake au vipi bwana? Wanasema ni vizuri sana ndugu mkishikana. Sasa Romy Jones ambaye ni kaka yake na Diamond Platnumz amehoji kwamba kama asingekuwa Diamond Platnumz yeye leo hii angekuwa wapi au vipi? Lakini pia naamini kuna ndugu zake Diamond Platnumz wengine wengi tu ambao wamenufaika na umaarufu ambao anao Diamond Platnumz na wanajiuliza huenda kama asingekuwa yeye wangekuwa wapi. Sasa hivi tunawafahamu watu kama kina Romy Jones, lakini pia wapo watu kina Ricardo, wapo wakina Esma Platnumz ambao naamini kama asingekuwa Diamond Platnumz basi huenda tusingewafahamu kabisa, akiwemo pia mama yake mwenyewe anajulikana kama Mama Dangote aka Bi Sandra. Sasa baada ya mtu mzima Romy Jones kujiuliza kwamba kama asingekuwa Diamond Platnumz yeye angekuwa wapi sasa hivi, majibu yamekuwa mengi sana, lakini kubwa ni jibu ambalo amelitoa Uncle Shamte, shemeji wa taifa ama babu wa taifa, baba yake mlezi na Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ndo anaishi na mama yake Diamond Platnumz, yani furaha ya Bi Sandra. Amejibu kitu ambacho imekuwa anaweza nikasema kwa watu wengi kidogo sijui wameichukulia vipi hili jibu aliotoa, lakini tukiachana na jibu ambalo hata amelitoa Uncle Shamte, nitakwambia hapo mbele kidogo. Mwanzo kabisa baada ya Romy Jones kufunguka kwamba asingekuwa Diamond Platnumz angekuwa wapi, kuna majibu ambayo yalikuwa mengi sana, lakini mama yake na Diamond Platnumz amefunguka kwamba kama si Diamond Platnumz basi anaamini huenda wangekuwa huko sehemu inajulikana kama Kibirizi, na nadhani itakuwa inapatikana Kigoma ama K-Town huko, wangekuwa wanauza samaki ama wanaoshaosha masamaki huko. Sasa baada ya kufunguka hivyo kumekuwa na majibu mengi sana. And pia kuna watu wanaona kama huenda Romy anamsahau mpaka Mwenyezi Mungu, yani kwamba kama asingekuwa Platnumz wakati pia tuna Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanasema ungekuwa RJZDJ tu kama kawaida, wala usingebadilika chochote, lakini siku zote tukumbuke kila kitu kinakuwa kina sababu zake. Kuna njia ambazo zikiwepo ndo unafika sehemu. Sasa Platnumz amekuwa njia ya Romy Jones ama RJZDJ kujulikana kiasi ambacho sisi wengi tumemfahamu. Sasa jibu ambalo amelitoa Uncle Shamte ni kwamba amejibu, nafikiri wengi tunamfahamu Uncle Shamte. Amesema kama asingekuwa Diamond Platnumz, amemjibu sasa RJ kwamba wewe ungekuwa kama mimi tu. Sasa watu wengi wanajiuliza angekuwa kama yeye kivipi? Kwa sababu yeye sifa sisi tunayoifahamu kwake kubwa ni kwamba amepata bahati ya kuishi na mama yake na Diamond Platnumz. Yani wapo watu pia wanasema ameolewa. Sasa ni kauli kidogo ambayo inakuwa haiko poa, lakini kuna watu wanasema sasa baadaye imekuwa ni madongo kwa Romy mwenyewe kwamba ina maana hata wewe ungeolewa na vitu kama hivyo. Hapo imekuwa ni maneno fulani ambayo hayako poa, lakini sijui alikuwa anamaanisha nini. Wewe kama wewe inawezekana unafahamu sifa ya Uncle Shamte nyingine kubwa ambayo alikuwa anamaanisha Romy Jones angekuwa kama yeye, na huenda na biashara zake kubwa ambazo labda Alikuwa anamaanisha kwamba Romy Jons angekuwa maybe asingekuwa Diamond, angekuwa mfanyabiashara kama Uncle Shamte, kwa sababu yeye pia ana michongo yake. Sasa huenda anazungumzia hivyo kwamba kama asingekuwa Diamond Platnumz, wewe ungekuwa kama mimi, na hatujui michongo yake mingine. Lakini kubwa ambalo mimi naliona hapa, watu wengi wanaona kama amemkashifu hivi Romy Jons, lakini pia hii ni familia ambayo utani wameuzoea. Huenda pia alikuwa anazungumzia michongo yake kama nilivyosema, ama biashara zake nyingine, kwamba ungekuwa kama mimi. Lakini nimeona watu wengi wanahisi kama anamaanisha ungekuwa kama mimi, yani ungekuwa umeolewa, sijui kwa maana hiyo ndo anamaanisha hivyo, ama angekuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ni mkubwa kidogo, kama ambavyo tunafahamu inasadikika mama yake Diamond ni mkubwa kidogo kwa Uncle Shamte. Sasa watu wanasema basi labda anamaanisha kwamba Romy angekuwa kibenteni na vitu vingine, lakini hatujajua maana ya Uncle Shamte. Hilo ndo sintofahamu ambalo ametuachia Uncle Shamte, na watu wamejiuliza maswali mengi sana, lakini kubwa kuliko ni Romy Jons anajiuliza sana angekuwa wapi yani kama asingekuwa Diamond Platnumz. Hizi bata ambazo wanakula kila siku zingekuwepo kweli? Kupanda ndege, ma private jet yangekuwepo kama asingekuwa Diamond Platnumz? Sasa amepata wasaha wa kujiuliza, na nafikiri ni kitu kizuri pia kutambua thamani ya mtu, kama ambavyo tunafahamu ukubwa wa Diamond Platnumz umesababisha yote yanayotokea kwenye maisha ya ndugu zake kina Romy yanakuwa kidogo ni mazuri kwa sababu ya Diamond Platnumz. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock. Nafikiri time nyingine basi itakuwa poa zaidi.